Kwa hiyo hawa wanamuziki ni wanamuziki wazuri sana. Mimi na appreciate Ibraah, Anjella, Killy, mmoja ya wasanii ambao wako very talented, lakini walikosa subra, walikosa uvumilivu. Ndio vitu ambavyo vimeangusha kipaji chao. Na wasanii ambao wamekosa subra na uvumilivu tunao listi yao. Wengine walikuwa wazuri huko zamani, wakina Ruby. Kuna mwanamuziki anaimba vizuri kuliko Ruby hapa nchini Tanzania. Yaani mlete huyo Nandy, mlete Zuchu, mlete Lady Jaydee, mlete Lacey. Kuna mwanamuziki ana kipaji kikubwa zaidi ya Ruby pa. Lakini Ruby yuko wapi tunavyozungumza sasa? Discipline. Discipline imemuondoa Ruby kwenye reli.
Yes, bwana, aliwahi kusikika ya kwamba Harmonize yupo mbioni kutangaza msanii mwingine kunako lebo yake ya Konde Gang, ambapo naye Mr Pimbi jana alipokuwa ameweza kufanya mkutano na waandishi wa habari aliweza kugusia swala hilo na akatuambia kwamba swala la Harmonize kuweza kumtangaza msanii mwingine limeshaiva, muda wowote sasa Harmonize anakwenda kumtangaza msanii mwingine. Ndipo Mr Pimbi akaweza kuulizwa, tunafahamu ya kwamba palikuwa pana majina zaidi ya mawili kunako lebo ya Konde Gang, ama kulikuwa kuna wasanii zaidi ya wawili ambapo walikuwepo kwenye lebo ya Konde Gang. Kama unakumbuka, palikuwa kuna Killy, palikuwa pana Chidi, palikuwa pana Country Boy, alikuwepo Anjella, ambao wote kwa sasa hawapo, amebaki Ibraah peke yake. Sasa Harmonize amesema anakwenda kumtangaza msanii mwingine na wale watatu ama wanne wameshaondoka. Watu wanasema kwamba Harmonize ni msanii ambaye hawezi kumpambania msanii mwingine, yeye mwenyewe anahitaji kupambaniwa. Sasa itakuwaje huyo msanii mwingine ambaye amepanga kwenda kutangaza? Je, Harmonize ataweza kumpambania kuwa mkubwa zaidi ya vile ambavyo Ibraah yupo, ama kuwa kama vile ambapo Ibraah yupo? Na Mr Pimbi kwenye hili swali alijibu hivi.
Huwa napenda sana kulijibu. Kwenye utafutaji wowote, iwe wa maisha, iwe mziki, iwe mpira, unahitaji vitu vichache sana ili kufikia malengo yako. Kitu cha kwanza unahitaji nidhamu. Kitu cha pili unahitaji uvumilivu, ambao huu uvumilivu unaambatana na subra, jitihada na bidii zako. Hivi ni vitu vitano ambavyo kila mtu yoyote anayetafuta, uwe mfanyabiashara, uwe mwanamuziki, uwe mwajiriwa, hivi vitu vitano unavihitaji katika maisha yako ili kuweza kufikia katika ndoto zako. Ukiangalia Killy, Chidi, Anjella, Country Boy ambao wote hawapo Konde Gang. Nikikuuliza kati ya hawa ni mwanamuziki gani ambaye anafanya vizuri, utakosa majibu. Maana kama Konde Gang ilikuwa ni kizuizi, kama ambavyo wengine wakati wanatoka Konde Gang walizungumza, ilibidi sasa tuone baada ya kutoka Konde Gang kuna hatua gani wamezipiga kwenda mbele. Hakuna. Hatusemi kwa ubaya, tunazungumza uhalisia. Wasanii wote waliotoka Konde Gang wamepiga hatua kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Na hii inatuthibitishia kwamba subra na uvumilivu ni vitu vya msingi sana. Mwangalieni Ibraah. Ibraah alikuwa msanii wa Konde Gang. Actually ni msanii wa Konde Gang kama ambavyo hawa wengine walivyokuwa. Lakini kwa nini sasa tunakaa tunazungumza kwamba Ibraah ndo msanii ambaye chipukizi kwa sasa mwenye mafanikio makubwa, ametoa hit song tatu ndani ya mwaka mmoja, zinafanya vizuri, zimemuingizia fedha nyingi sana? Mimi nikawaambia, na hapa siri nyingine, juzi tulikuwa tuna sherehe pale Konde Gang ya kimya kimya ya sisi wanafamilia, tunasherehekea Ibraah kuingiza zaidi ya milioni 200 katika wimbo mmoja wa dharau. Juzi tu wimbo mmoja umeweza kumuingizia Ibraah zaidi ya milioni 200. Zaidi ya milioni 200 wimbo mmoja. Hatujazungumza uchuchuchu, hatujazungumza hii Bariki ambayo ni mpya itaingiza mamilioni mia ngapi, hatujui. Lakini haya mafanikio ambayo Ibraah anayapata ni mafanikio ya uvumilivu pamoja na subra. Wasanii wetu hawa waliotoka Konde Gang, sio kwamba Konde Gang ilishindwa kuwapushi, walikosa uvumilivu. Na wapa uthibitisho. Zuchu amekaa Huko usafini zaidi ya miaka 3 akisubiria tu, hajasainishwa, amekaa tu, kila siku anakuja studio na kuondoka, almost 3 years, 4 years. Kama angekosa subra na uvumilivu, asingekuwa Zuchu tunayezungumza sasa, ambaye huwezi kuzungumza wasanii wa kike wenye mafanikio makubwa ukaacha kumtaja Zuchu. Sasa saizi ukizungumza wasanii wenye mafanikio makubwa tena upcoming artist, huwezi kuacha kumzungumza Ibraah. Ukizungumza wasanii ambao wameimba kwa mafanikio makubwa kwa mwaka 2024 ni Ibraah. Nitajiani msanii mwingine ni Ibraah. Wimbo wa Dharau umekaa on trending zaidi ya mwezi na ni rekodi ambayo hakuna msanii yoyote ameweza kuifikia zaidi ya mwezi. Na leo hii tunavyozungumza, wimbo wa Sensema wa kwake Rayvanny pamoja na Harmonize ndio una wiki 3, ndio una wiki 3. Lakini Ibraah amekaa zaidi ya mwezi na on trending namba 1 bila kushuka, pasipo kushuka. Sisemi nyimbo zingine hazijawahi kukaa, ila zimekaa zikiwa na ups and downs, zinashuka zinapanda, zinashuka zinapanda. Wimbo wa Ibraah wa Dharau umekaa mwezi na bila kushuka. Haya ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo Konde hakupotezea muda msanii wala hakuwahi kushindwa kumpushi msanii, isipokuwa ni wasanii walikuwa na haraka ya kutaka kutoka. Jamani, kila kitu kina process, kila kitu kina hatua. Leo hii nyinyi mna media kubwa wote, media zenu ni kubwa, zote hizi ni media kubwa. Lakini nikiuliza swali la msingi, ilikuwaje mpaka mkafika kuwa media kubwa? It was a process, ilichukua muda. Huwezi wewe ukaamka ukastuka leo na wewe uwe media kubwa kama mlivyokuwa nyinyi. Never ever. Lazima uanze taratibu, ikuze media yako, ufanye kazi nzuri, it take a time. Kwa hawa wanamuziki ni wanamuziki wazuri sana. Mimi na appreciate Ibraah, Anjella, Killy, mmoja ya wasanii ambao wako very talented, lakini walikosa subra, walikosa uvumilivu. Ndio vitu ambavyo vimeangusha kipaji chao. Na wasanii ambao wamekosa subra na uvumilivu tunao listi yao. Wengine walikuwa wazuri huko zamani, wakina Ruby. Kuna mwanamuziki anaimba vizuri kuliko Ruby hapa nchini Tanzania. Yaani mlete huyo Nandy, mlete Zuchu, mlete Lady Jaydee, mlete Lacey. Kuna mwanamuziki ana kipaji kikubwa zaidi ya Ruby pa. Lakini Ruby yuko wapi tunavyozungumza sasa? Discipline. Discipline imemuondoa Ruby kwenye reli. Uvumilivu pamoja na subra umemuondoa Killy, Cheed na wenzie wakina Anjella. So you can see hivi vitu ni very important sana. I hope nimejibu swali lako vizuri.
Sasa la kuongezea.